Mama Basila. Mama Basila pamoja na ulimbwende wote, lakini uzuri wote mama ndiyo asilia. Ndugu zangu wote, napenda nimpongeze sana Basila na kampuni yake ya The Look kwa mageuzi makubwa ambayo wameyafanya, na wizara tumeridhika kwamba tunaweza kuendelea, lakini itakuwa si muungwana sana nisipotambua mchango mkubwa wa waanzilishi wa Miss Tanzania, Prashant Patel na mwenzake Hashim Mitenga. Walifanya kazi kubwa sana kuiweka Tanzania kwenye ramani ya ulimbwende, na ndipo tukaweza kuwa tukatambulika kimataifa. Lakini hapo katikati ukatokea sintofahamu aina fulani, hasa kutokana na utoaji wa zawadi ambapo watoto wa watu walikuwa wanahangaika usiku mchana kwenye mashindano haya, unafika dakika za mwisho zawadi hakuna. Tukaona hapana, tusitishe hayo mazoezi mpaka pale tutakapopata mtu ambaye au chombo ambacho kipo serious kuendeleza ulimbwende, na ndipo Basila kaja akasema mimi naweza, na kwa kweli naziona dalili za kuweza vizuri kabisa. Lakini mwisho niwape pole majaji, naona kuna kazi ngumu sana kuteua malkia mwaka 2018. Naona kama wote wanafanana hivi kwa sisi ambao tuangalie vizuri, lakini kitu cha msingi kabisa, ulimbwende ni sanaa, sanaa yenye nafasi kubwa sana hapa Tanzania, hasa katika kuitangaza nchi yetu, kutangaza fursa zetu za utalii. Na nimeshukuru sana Wizara ya Utalii, Mali Asili imefanya kazi kubwa sana kuweza kuunga mkono juhudi hizi, kwa sababu kwa kweli kwa njia hii tunaweza kuitangaza nchi yetu sawa sawa. Lakini vile vile naomba niwapongeze sana na nikuwashukuru uongozi wa Air Tanzania kwa kupokea wito wangu kwamba hili linaweza kuwa jukwaa kwa wao kuweza kupata mabinti wenye sifa stahili kuweza kutumikia shirika letu la ndege ambalo linapanuka kwa haraka sana. Na nina uhakika kati ya hao mabinti sehemu kubwa tutawapeleka mafunzoni kwa ajili ya kujifunza masuala ya kuhudumia ndege. Lakini sio hiyo tu, tutaendelea kutafuta fursa zingine na kuhakikishia Basila kwamba nakutana baada tu ya bunge kuisha na wawakilishi wa mashirika ya ndege mbalimbali kuweza kuonyesha kwamba mkitaka kutafuta mabinti waliolelewa, waliopimwa vizuri kupitia The Look ama BASATA. Lakini ATC nisiwatie wasiwasi sana, mtawapa nafasi ya kwanza kuchagua kwanza, au wengine watafuatia, lakini msije mkanirusha namna hiyo, nasema nilikuwa natania tu, ingawaje ni kweli. Nimalizie tu kusema kwamba malkia atakayetawazwa leo hapa ataenda kuiwakilisha nchi, lakini ningeomba sana tena sana Watanzania sasa tutambue, hutakuwa balozi tu wa Tanzania kuonyesha fursa za Tanzania kiutalii na pia katika uwekezaji, lakini vile vile utaenda kuuza bidhaa yetu adhimu ya Kiswahili. Na waomba mkifika huko msione aibu kuongea Kiswahili. Kiswahili ni lugha ya kitaifa na kimataifa. Sasa kwa taarifa yenu, kati ya lugha 6,000 zinazoongewa kwa wingi na watu wengi duniani, Kiswahili ni moja ya lugha 10 kati ya hizo 6,000. Tuko mbele sana. Ni lugha inaongewa, ni lugha ambayo ni mahususi na inaongewa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, lugha rasmi, lakini vile lugha rasmi katika Umoja wa Afrika AU. Kwa hiyo ongea Kiswahili, acha kujitutumua na Kiingereza, Kiingereza cha Kichaga, cha Kinyakyusa, cha Kihehe, wewe ongea Kiswahili utaeleweka. Nimeshaona mamisi wengi hawajui Kiingereza. Hatuangalii lugha pale, tunaangalia vitu vingine. Lugha ni sahihi, tunachoangalia ni substance, unaongea nini. Utaongea Kiingereza afu unaongea utumbo, hamna Kiingereza. Kila la heri, asante sana.